Yo, kama kawaida kama ke ni mimi hapa mazena, mnajua hii show yetu tunafuatilia true story, lifestyle na kila kitu venye ina happen. So hii ni show ya Mpate ambapo tumepatana na jamaa mmoja hapa hivi, bonge la jamaa mnajua eh? Na amesema kwamba kuna story ambayo tunataka tuongee na yeye kwa Mpate. Sijui anataka kupata nani, lakini fuatilia. Fuatilia. Wacha tu tusikize anasema nini na anaitwa nani na anafanya nini. Bro, ni aje?
Poa sana.
Okay. Unaitwa nani? Unafanya nini? Unatokea maeneo gani?
Toa Davis.
Okay.
Maeneo ni hapa hapa tu.
Okay.
Yeah.
So Davis, hii show yetu hapa inaitwa Mpate. Mpate ni show ambayo inakupatia opportunity ya kupata mtu ambaye mlikuwa mnajuana kitambo na sasa hayuko kwa life yako, lakini mtu ambaye unatamani, yani mngekuwa mnajuana saa hii life ingekuwa na vibe sana. Sijui kama uko na mtu kama huyo kwa maisha yako.
Wengi sana experience ni mob.
Wallahi.
Yeah, nikiwa high school. I remember nikiwa head boy wa shule.
Ulikuwa head boy?
Yeah, I was the head boy of this head boy wa shule.
No.
I had some quick friends. Wengi sana. Naweza kumbuka I think 2 to 3 people, but I think mavijana fulani wenye tulisoma nao kama Kelvin was my buddy sana, lakini imepita muda sana sijaipata na yeye. But sasa nadhani ana familia, but mimi sijasonga. Inategemea.
Ukweli eh? Kawaida maisha. So ni muda kama gani? Yaani mmekaa for how long hamjaonana na Kelvin?
Na muda wa miaka kama the last time nikimwona miaka kama 5, tayari miaka 5 imeisha.
Na
Yeah, miaka 5 imeisha. Miaka 5, yeah.
we na hamjaipatana na yeye maybe kwenye social media, TikTok, nini, Instagram, Facebook hapo?
It's rare, rare sana kumpata, sijai mtafuta. Ila nadhani unajua na muda sana kwenda nyumbani, unajua after mwaka hivi ndio unaenda nyumbani, but kijana wangu sana sana, yani nafikiria.
We, noma sana. So mi kile nakuuliza ni kama Kelvin atawatch hii video, ni nini sana special yenye unakumbuka about Kelvin? Unajua ile life ya shule naelewa. Wewe ulikuwa boys school ama ilikuwa mixed?
It was a miss school. Experience ya head boy kwa wasichana na vijana na nini ilikuwa sana bana. Kuna jituma sana.
Kwa madema au?
Na madem hapa. Ina kawaida tu kukaa na mdem si shida. Kukaa na mdem si shida, but sasa unajua focus.
Focus kweli ya.
Yeah, focus. Unajua nini unataka kwa maisha. Ili unajua maisha ina changamoto sana, si wote wenye mnaweza pata mtu, lakini maisha ina changamoto sana.
Kawaida.
So
Ukweli ya. So wewe ni nini yenye mpaka saa hii after 5 years unakumbuka Kelvin? Yaani unakumbuka huyu jamaa, yani mimi nikimpata leo life itakuwa na vibe sana.
Experience kwanza ya kwanza. Unajua tulikuwa tuna, unajua mtihani ilikuwa kuna mtihani fulani tulikuwa tunafanya after, was it inaitwaje? Ile mtihani wakati umetoka kala nini lunch break. So unajua sisi tulikuwa tumepewa tukiwa form 4 tumepewa lunch break ya dakika 5 10.
Umemaliza uko class.
Huko class, alafu ilikuwa ni maths. Hiyo mtihani ilikuwa ni ngumu bwana, ya 10 marks bwana, kijana tulikuwa tunaibiana bwana.
Mnaibiana Kevin.
Maths na chem hizi zilikuwa balaa.
Noma sana bro.
Balaa sana, but ni kijana mzuri sababu sasa hii nadhani mali hapo, yani nikimpata alikuwa kijana mwingine moja vibe sana. Yani I think we need to meet.
Okay.
Yeah.
Noma sana. So Kelvin kama atawatch video unaweza mwambia nini na unaweza taka, yani unaweza taka mkutane au maybe akwambie tu vile yako
Yeah. Yeah, nitafute.
akutafute.
Anitafute sababu hata mimi napatananga na wanafunzi wengi, unajua wakati tumetoka shule, unajua kuna wanafunzi wenye unaacha nyuma.
Ukweli ya.
So unajua ile popularity. So unaweza pata kuna mwenye tume, so unajua hiyo muda ni muda mrefu sana.
Ukweli ya.
Unaweza pata yani tulikuwa tunajuana, but sasa wengine siwajui yenyewe, si ndio, wengine wamesonga, wengine siwajui.
Wengine washasonga.
So wenyewe tunapatananga na wanafunzi wengine wananiambia, sina kujua, naambia nani, ananiambia si tulisoma na wewe.
Hata ukumbuki.
Mimi sikumbuki sababu sasa mimi nikitoka shule bwana, wengine walikuwa wadogo bwana, ukiwa form 4 unajua wale wenye wanakuja form 1.
Walikuwa wadogo sana.
Fun experience mzuri. So kwa Kevin I think naomba Mungu atujalie tupatane na yeye.
Mpatana.
Kijana mzuri sana yani.
Ni fiti bro. Mimi kupitia Mpate najua Kevin maybe kama ako mahali atawatch video kwa sababu tuna post kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye Facebook. Maybe kama ako mahali anaitwa Kevin nani?
Kelvin Nkubu.
Okubu.
Kubo.
Okubo.
Onkubo is Kelvin Onkubo.
Oh, Kelvin penye huko mazee alikuwa anakujua na jina gani?
Yeah.
Davis pia.
Davis, yeah, Davis.
Kelvin, ebo okay, mi wacha nisikuongelee. Wacha wewe mwenyewe umwambie Kelvin penye yako, umwambie bro nini nini nini, iko hivi iko hivi.
Kelvin, much respect. Unajua kutoka day one na kuheshimu sana. Naomba Mungu atujalie, unajua maisha ni kupanda na kushuka.
Kweli.
Naomba mali upo tu nitafute, alafu mambo itakuwa shwari kabisa. Yeah.
Noma sana bro. Thanks sana Davis mazee, tumekuwa na wewe hapa. Let me hope Kelvin atawatch video na atakutafuta, na kama mimi atani DM Kelvin, ni DM bro. Ni DM. Ni DM nikupatie namba huyu jamaa sababu na hatuna kitu, si ndio?
Alafu atumeka kitu. Yeah, nasikia na mkwanja siku hizi, lakini ana familia.
Kelvin, una familia jamaa najua fresh lakini hajakupata. Kwa hivyo tafadhali tuma ka kitu ni DM nikupatie namba yake mpatane mazee. Wewe unasema ulikuwa boys wake mnoma sana. Mlikuwa mnaibiana mtihani.
Si kuibiana kwa ubaya.
But thanks sana Davis mazee, thanks kutupatia time yako, and let me hope Kelvin atawatch video na akicome through mimi nita connect na yeye. You never know, watu husaidiana, si ndio?
Ne.
Thanks sana bro.
Kabisa.
Hii inaitwa Mpate Show na guys, thanks for watching. You are the winner. Nice one. Nice one.